Mwanamuziki mahiri na mkongwe Juma Jux ameweza kufanya maamuzi ambayo nafikiri kila mmoja hajaamini kile kilichoweza kutokea. Sasa naweza nikasema kabisa kwamba Juma Jux pamoja pia na mpenzi wake It's Prince kutokea Lagos kule Nigeria 234, ambao tayari wapo kwenye ndoa iliyoheshimika na tayari wapo kwenye swala lile ambalo heshima ifate mkondo. Yani kwa sasa Prisi ni mke wa Juma Jux, lakini pia na Juma Jux ni mume wa It's Prince kutokea kule mjini Nigeria 234. Na katika watu ambao wameweza kuonekana pia kuweza kusupport na mpaka kufikia hafla ambayo imeweza kutokea, naweza nikasema kabisa mshikaji wake, mdau wake mkubwa Naseeb Abdul Diamond Platnumz. Ila kilichoweza kuzua gumzo na watu kana kwamba wakaanza kuamini pengine labda Diamond aliweza kutoa mchango wa zawadi aliyoweza kuitoa Jux kwa mke wake wa halali It's Prince, kwa sababu Jux aliweza kumzawadia gari aina ya Rolls Royce ambayo ni ya mwaka 2025. Unaweza ukadhani ni masiara, ni utani, lakini kwa utajiri maisha alionayo Jux, tunaweza tukasema kabisa kwamba na yeye ana uwezo wa kumiliki gari kama hilo na kuweza kumnunulia mpenzi wake kama sehemu ya zawadi, lakini kwa sasa sio mpenzi wake bali ni mke wake wa halali. Shida imekuja watu walipoanza kuzungumzia kuhusu zawadi aliyoweza kuitoa. Kuna watu wanaamini Diamond yeye pengine ndo atakuwa ameweza kuhusika kutoa zawadi hiyo ama kuweza kumchangia Jux pesa, lakini twende mbele turudi nyuma. Jux kiuhalisia yeye mwenyewe anajiweza kuanzia familia aliyoweza kutokea, lakini hata mwenyewe mziki wake na maisha yake na utajiri alionao, sidhani kama Rolls Royce ndio itakuwa ni gari itakayoweza kumshinda Juma Jux. Kwa hiyo kwa zawadi kwa sasa iliyoweza kutrendi na hata mwenyewe bidada It's Prince ameweza kuipokea na imekuwa ni sehemu kubwa kabisa ya furaha na kumbukumbu katika maisha yao ya ndoa. Haitoweza kusaulika kirahisi na hata watu walioamini na kumbeza sana Jux wakiamini kwamba wataachana na hawawezi kufunga ndoa, lakini hatimaye Jux ameweza kuwafunga midomo wale waliokuwa na dharau kile alichokuwa anakiwekea nia, kwa sababu ulifikia wakati na kipindi ambapo Jux alivyokuwa akienda kule Nigeria kuweza kujitambulisha na maisha mengine yakazidi kuendelea, watu walikuwa wanaamini pengine ni show off tu ambazo zishazoeleka kwa wasanii, lakini hatimaye bwana mkubwa ameamua kutulia na ameamua kufanya utulivu wa kuingia kwenye ndoa, na ameendelea kutangaza kuhusiana na tarehe 14 ambayo ni siku ya wapendanao kwamba itakuwa ni siku kwake yeye ya furaha, kumbukizi kubwa kabisa ya penzi paja, ndoa paja kati ya yeye pamoja na mrembo It's Prince. Kwa hiyo ni swala la muda tu, na kwa wale wanazengo na wale mashabiki ambao walikuwa tayari wameshaamini kwamba Jux hana uwezo wa kumuoa Prince, lakini pia hana uwezo wa kufanya maamuzi kama aliyoweza kuyafanya. Kwa hiyo nafikiri sasa kwa kaka yetu Nasibu inabidi aendelee kujifunza, licha kwamba na yeye tayari kumeshasikilizwa maneno tofauti tofauti kwamba pengine na yeye mwenyewe yuko mbioni kufanya nusura kuweza kumuoa bidada Zuhura mtoto Zuchu. Kwa hiyo it's all about time, lakini kwa Jux tayari ameingia kwenye heshima kubwa kabisa baada ya kuweza kufanya nusura ya kuweza kumuoa mrembo bidada It's Prince, tena ndoa ya Kiislamu, ambapo nafikiri kwa wadau wengi kabisa nafikiri wamekuwa so excited na kuweza kujiuliza imekuwaje na mbona imekuwa ni rahisi sana kwa mrembo kubadilisha dini na kuweza kumfata kaka Jux. Tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.